Mrembo kutokea kwenye tasnia ya Bongo Flava ambaye anatajwa kwamba hajawahi kabisa kujihusisha na mahusiano. Yeye anaitwa Abby Cham, na moja kati ya jambo ambalo amewashangaza watu wengi kwa siku ya jana, sasa hivi ndiyo chanzo ama ndiyo chachu kubwa inayofanya Zuhura kukosa furaha sasa hivi kwenye mahusiano yake, mara baada ya kupenyezewa hizi hapa zinaitwa za ndani kabisa, taarifa ambazo ni rasmi lakini sio rasmi sana, ila hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Kama ujuavyo, pia simba anapokutana na nyama huwa ashoboke kabisa na majani, au vipi vipi bwana? Sema ni fresh. Pia niko na full detail ya hili jambo na kile ambacho kilitokea nyumbani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaambiwa kwamba mrembo huyu bwana ameamkia huko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa tatizo linaanzia wapi? Oi, noma sana. Salamu mingi sana ziende kwa Zuchu, kwa sababu hivi ndivyo wabongo pia wanavyofanya kwenye sehemu za maoni pale kwa kile ambacho kimetokea kwa usiku wa jana. Nafikiri ilikuwa ni usiku wa jana, eh? Okay, juzi bwana, wakati Chibudi Diamond Platnumz ni jana, usiku wa jana kumrazi, wakati ametoka kufanya uzinduzi wa Air Wasafi nafikiri, kwa ajili ya Wasafi Bet na safari za Katari. Bana, huko mambo yamekuwa mengi kwa sababu baada ya kile kitu kufanyika pale, uzinduzi na nini, bata lote lilihamia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa kuna watu wanasema Chibu bwana alikuwa na akili nyingi sana kuhamishia hii sherehe nyumbani kwake kwa sababu alijua kile ambacho ametarget. Zipo stori nyingi sana under the carpet ambazo zinamhusisha Diamond Platnumz na mrembo huyu bidada ambaye tunafahamu before ya Diamond Platnumz, Harmonize alijitokeza front na kumsifia sana juu ya uwezo wake wa kuimba vizuri mziki wa Bongo Flava, lakini namna ambavyo yeye mwenyewe pia baadaye alikuja kutuelezea mrembo huyu akidai kwamba eti hajawahi kabisa kujihusisha na swala linaitwa kukutana na mwanaume kwenye maisha yake mpaka leo pale ambapo yupo. Na moja kati ya drama kubwa ambayo pia aliifanya siku za hivi karibuni bwana ni pale ambapo alituelezea kwamba bwana anachojua kwamba hajui kupika ugali, lakini alitu surprise baada ya kutujuza kwamba wakati wa kupika ugali kuna viungo pia unachanganya then unaweza ukatoa ugali. Nafikiri naikumbuka vizuri hii story. Sitatumia muda wangu mwingi sana kuelezea undani wa hilo jambo. In short bwana, mrembo huyu ni mmoja kati ya wale warembo ambao wamekulia kwenye maisha fulani ya kishua, ila ana uwezo mzuri sana wa kuimba. Mara ya kwanza watu wengi walipata nafasi ya kumuona kwenye ngoma ambayo iliimbwa kwa ajili ya marehemu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekuwa akijulikana kama John Joseph Pombe Magufuli, ambapo mle ndani bana mrembo huyu aliweza kutoa vionjo kadha wa kadha ambavyo viliwavutia watu wengi na wakajiuliza kwamba huyu mrembo alikuwa wapi siku zote. Na baada ya hapo tumeanza kuona kazi zake baadhi, ambapo kazi yake nyingine ya korabo tumeiona akiwa amefanya na Rayvanny, lakini baadaye kazi yake nyingine akiwa amefanya na Harmonize, na moja kati ya ngoma ya mwisho ambayo amefanya poa pia akiwa na Harmonize inaitwa Akinipenda Mungu Inatosha. Nafikiri unaelewa ule undani wa kile ambacho amekifanya. Sasa bwana aliulizwa hilo swali kwamba amekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani, na akasema kiukweli tangu azaliwe hajawahi kabisa kujihusisha na hilo jambo. Lakini nafikiri Simba bwana Diamond Platnumz ni kama ameiona hii nafasi na alikuwa anakatafuta kaka jambo, ameweza kujisogeza sasa hivi. Sasa kwa watu wa karibu kabisa na familia ya Chibu au majirani kutoka kwenye ghorofa la braza yetu pale, wanatujuza kwamba bana mrembo huyu ameonekana mida fulani hivi ya morning asubuhi akiwa anatokea nyumbani kwa Chibu Diamond Platnumz, ambapo usiku wa jana yake alionekana akiwa na Chibu wakidensi kwa ukaribu sana, na kiasi kwamba tayari kulikuwa kuna hizo taarifa za awali kwamba wawili hawa bwana wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo, ambapo imekuwa kama ni siri, yani ni kama mwezi hivi wamekuwa akichat na kukutana mara kadhaa wakizungumza, japo watu walikuwa hawaelewi wanazungumza kazi au mahusiano. Lakini kwa mara ya kwanza pia jana Ameonekana mida fulani hivi ya asubuhi akitokea mjengoni kwa Simba na kuelekea kwenye mishe zake. Unafikiri kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Though pia si yeye tu, kwa sababu wasanii wengi ambao walipata nafasi ya kubaki pale na kuweza kurudi nyumbani walilala kwa Simba. Sema Abby Chams ameonekana sana kwa sababu ya hizo story ambazo zipo. So Simba huenda akawa wa kwanza pia bana kugundua yaliyomo kama yamo. Una lipi la kuzungumza sasa hivi? Nitumie ujumbe wako pia kupitia HOT Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.